Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy, na leo ninataka nikufundishe kwa jina la Yesu. Tunaenda kuangalia ndoto tano Mungu anahitaji ujitume, uache uzembe ili akubariki. Ndoto tano Mungu anataka ujitume, uache uzembe ili akubariki. Watu wengi hapa duniani tumejikuta kwamba Mungu anazungumza na sisi na anataka atubariki, lakini hatutengenezi mazingira yanayohitajika. Ukisoma kile kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 15, 14 na 16, anakuambia Mungu ananena na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajari, katika ndoto, katika maono, katika usingizi ujiapo watu kitandani. Mungu ndipo huyafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yetu. Lakini pia maandiko anasema hivi kwamba usipokuwa mwaminifu kwenye kitu kidogo, Mungu aweza akakuamini na kukupa kitu kikubwa. Lakini usipokuwa mwaminifu kwa mali ya mtu mwingine, ina maana moja kwa moja Mungu hawezi akakupa ya kwako. Lakini pia maandiko anasema kwamba hichi kitu ni cha kushangaza kwamba nilipita kwenye shamba la mtu mvivu ambaye kwamba unakuta miiba imejaa kwenye shamba, lakini yeye amelala tu. Lakini pia maandiko anasema kwamba siku zote tujifunze maisha ya chungu, kwamba chungu hana akida, hana mjumbe, lakini hujiwekea akiba yake. Sasa leo nataka nikufundishe vitu vikuu vitano au ndoto kuu tano zinazokuhitaji ubadilike. Ndoto ya kwanza, Mungu anakuonesha kwamba unapojiona unapiga miayo ndotoni. Kuona unapiga miayo ndotoni ni ishara ya njaa, ishara ya hali ngumu, ishara ya mateso, ishara ya maumivu, ishara ya uzembe, ishara ya usingizi, ishara ya kukosa mwelekeo. Ina maana kiroho na kibiblia inahitaji uanze kupambania maisha yako. Lakini ndoto ya pili, ndoto unahisi usingizi. Maandiko yanasema kwamba usingizi siku zote ni kitu ambacho huja kama mnyang'anyi, au maskini huja kama mnyang'anyi, hususan watu wanaopenda usingizi watakufa maskini. Maandiko yameandika. Kwa hiyo ukiona unahisi usingizi ni ndotoni, unahisi usingizi, kwanza inakuwa ni ishara ya kuhitaji kupumzika, lakini pia kwa kipengele kingine inakuwa ni ishara ya uchovu, uzembe, kukata tamaa, kuchoka, kukosa mwelekeo, lakini pia kukosa ile nguvu ya Mungu kiroho ya kuweza kusaidia. Kuna watu wengi kwa sababu ya usingizi hawatembei na neema ya Mungu, hawapati matokeo duniani na wanaishi maisha ya shida. Lakini ndoto ya tatu, ndoto unajisikia haujisikii kufanya kazi. Yaani mtu ambaye labda ndotoni unahisi kama kuna kitu unahitaji kufanya, lakini hujisikii na haufanyi na unajihisi uzembe. Kwa hiyo hiyo ina ishara ya uzembe, ishara ya umaskini, ishara ya kukata tamaa, ishara ya kukosa mwelekeo, ishara ya kushindwa. Lakini ndoto ya nne ni ndoto umefukuzwa kazi. Ukiota umefukuzwa kazi, hiyo inakuwa ni ishara mbaya ya kupoteza fursa, kupoteza watu muhimu, kupoteza vitu vya msingi kwenye maisha, lakini pia kuja kuchoka na kukata tamaa. Lakini ndoto ya tano ni ndoto unashangaa umeshushwa cheo au unashangaa umepoteza cheo. Kuota umepoteza cheo au umeshushwa cheo ni ishara mbaya sana ya kukosa fursa, kukosa nguvu ya Mungu, kukosa utukufu wa Mungu, kukosa kibali, lakini pia kufukuzwa kazi. Kwa hiyo chunguza, iombee hiyo kazi, usije ukaja ukashushwa cheo. Ina maana Mungu anapokuonesha hivyo, so muda mrefu kuna hicho kitu kinaweza kitokee, lakini inaweza isiwe ni cheo tu kazini, lakini ndani ya ndoa yako upoteze heshima, au kazini kwako, kwenye biashara yako ukose mwelekeo. Unapoota ndoto hizi ni nini ufanye? Cha kwanza lazima umshukuru Mungu, kwa sababu kila ndoto tunayoiota ina maana ni Mungu anataka aidha tuokoe, Au aidha atubariki au aidha aoneshe hatima ya maisha yetu. Sasa unapokuwa umeota hivyo, baada ya kumshukuru, anza kuomba rehema, mwambie Mungu nisamehe. Baada ya hapo wasamehe waliokosea. Baada ya hapo mwambie Roho Mtakatifu akusaidie ili kung'oa kila pando lisilopandwa na Bwana na chochote kile. Baada ya hapo tamka maneno ya baraka na ya kufungua maisha yako. Tamka kwa ushindi. Baada ya kutamka, unachotakiwa ni kumshukuru Mungu, lakini pia na kuamini imekuwa. Kumbuka toba ya kweli, toba halisi, lakini pia na imani katika kuomba au kusali au kufanya chochote ni matokeo makubwa utakayopata. Watu wengi, kwa nini hatupati matokeo? Hatuamini. Hatuamini kwa nini? Hatushukuru. Kwa hiyo ili uweze kupata kwa Mungu na uweze kukuonesha kwamba wewe umebadilika na utapata matokeo, ni pale unapoomba alafu ukashukuru na ukatamka kwamba naamini nimepokea. Kwa hiyo ile njia ya kufanya hivyo, lakini huku ukiwa umejisafisha, mimi nakupa uhakika ndo tiketi ya kushinda. Mimi maombi yangu kwa Mungu dakika hii, Baba akufungulie milango ya baraka kwa jina la Yesu, akutengenezee njia pasipokuwa na njia, akufanye nyota na mtu mkuu, na chochote kile kilichokuwa kimepandwa na adui, dakika hii naamuru kwa jina la Yesu king'olewe kwenye maisha yako. Mungu akubariki, akupe neema, akupe ukuu, akufanye mtu mkuu, na giza lianguke katika jina la Yesu. Nataka nikuambie usiache kutuma maombi 12, lakini pia usiache kutufuatilia kwa ajili ya vitabu na ushauri. Watu wote ambao wanasoma vitabu tulivyoviandika, maisha yao yamebadilika. Wamejifunza mambo mengi, wamejua kweli nayo kweli imeweka huru. Nataka nikwambie maisha unayoteseka nayo si sehemu ya maisha yako. Mungu ameumba kitu kikubwa ndani yako na Mungu amekufanya baraka. Usiogope, endelea kumwamini Yesu Kristo na kupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. I love you so much. God bless you in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.